بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna katika maudhui muhimu sana katika maisha ya mwanadamu aliyekuwa Muislamu. Maudhui yenyewe ni kwamba Qur'ani na Sunna ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutenganishwa. Ni twins, ni pacha hawa. Ukimtoa mmoja huna Uislamu. Ukisema unachukua Sunna naacha Qur'ani, huna Uislamu. Unachukua Qur'ani naacha Sunna, huna Uislamu. Lazima uende sambamba na vitu hivi viwili, kwa sababu huo ndio Uislamu. Al-Qur'an kalamullah al-munazzal ala al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, wa tilawatu ibada lafdhan wa maana. Qur'ani ni maneno ya Allah iliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia malaika Jibril alayhi salatu wasalam, matamshi kimatamshi na kimaana, na kuisoma Qur'ani ni ibada. Sunna ni matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanafafanua na kusisitiza na kutoa tafsiri halisi ya Qur'ani katika maisha halisi ya mwanadamu. Kwa hivyo ukisema wewe unaikataa sunna, maana yake unaukataa Uislamu. Katika mwendelezo wetu wa darsa tunaondokea leo ukurasa wa kitabu changu 181, lakini kwa wewe ambayo tuko sambamba tangu tuko pamoja, nikianza kusoma neno hayo utanielewa. Ni ukurasa huo, paragrafu ya pili, wa minan nasi man yufarriqu baina al-ahadithi fayaqul, wako watu wengine wanakubali hadithi lakini wanatenganisha. Ziko hadithi makundi makuu mawili, hadithi mutawatir na hadithi ahadi. Kwa hivyo wanasema hadithi zote ambazo ni mutawatir tutazifanyia kazi, ama hadithi ambazo ni ahadi hatuzifanyii kazi, hatutaki. Wana hoja ambao wanazungumza, tutaona hivi sasa. Kabla ya kuendelea kilichoandikwa ndani ya kitabu hichi, ukisoma sayansi ya hadithi unakuta kwamba kuna hadithi mutawatir na hadithi ahadi. Nakumbusha, hadithi mutawatir ni hadithi ambayo wale watakaosimulia kitendo cha mtume au kauli ya mtume wasipungue 10, wawe 10 na kuendelea, ambao kikao kimoja wamemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kauli ile au katenda, Walimsikia na kuona, basi hao wasipungue idadi ya watu 10, wasishuke, manake 10 na kwenda mbele. Kila mmoja tukile alizungumze na yeye alizungumze na alizungumze. Yawezekana si jilsa moja, lakini kauli ile ameisikia na yeye katika namna nyingine, au tendo lile ameliona kwa namna nyingine. Ikitimia idadi hii ya watu hawa na wakawasimulia wanaofuata kwa mazingira hayo hayo, hadithi hii inaitwa ni hadithi mutawatir. Wanazuoni katika sayansi ya hadithi wamesema baada al-Quran zinazofuata kidaraja ni alhadith almutawatir. Na ahadith ahadi ni hadithi ambazo waliosikia tendo lile, kauli ile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni idadi ya maswahaba waliokuwa chini ya 10, hawazidi 10, chini ya 10, kutoka 1 mpaka 9. Na ahadi ina makundi makuu matatu. Kuna ahadi mashuhur, na kuna ahadi aziz, na kuna ahadi gharib. Ahadi mashuhur ni hadithi ambayo waliosikia kwa Mtume salama ni maswahaba kuanzia 3 mpaka kufika idadi ya 9, mpaka kiwango hicho. Hii ni hadithi ahadi mashuhur. Na ahadithi ahadi aziz ni watu wawili ambao wameshuhudia tukio lile au kauli ile ya Mtume salama na wakaripoti. Na gharib ni hadithi ambayo aliyeshuhudia tukio lile na kusikia ni mtu mmoja. Hayo ni makundi ya hadithi ambazo ni hadithi ahadi. Kwa hiyo wamezigawa wanazoni kwa kuelewa daraja na rutuba ya hadithi hizo. Kwa hivyo watu kwa kupitia mwanya huu wakasema sisi tunakubali hadithi, lakini hadithi kwa sisi ni hadithi mutawatir, hadithi ya ahadi hatuzichukui. Kwa nini? Anasema wa minan nasi man yufarriqu baina al-ahadithi, wako watu ambao wanatenganisha baina ya hadithi. Fayaqulu, wanasema alhadithu almutawatir, hadithi ambayo ni mutawatir, yufidu alilma, hii inafidisha yaqini, ilmu kwa maana yaqini, mithlu alquran. Wal hadithu ahad, ama hadithu alahadi yufidu dhanna, hii kinyume cha yaqini, haina yaqini, ni 75%, sio yaqini. Kwa hiyo haitaki. Wa hadha batilun, Sheikh anasema na kauli hii ya watu wa aina hii, hii ni kauli batil. Lianna kulla ma sahha ani rasuli sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu kila ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa thabata bi annahu yufidu al-ilma, na imethibiti kwamba hiyo inafidisha yakini, sawaun kana mutawatiran au ahada, sawasawa hadithi hiyo ni mutawatir au ahadi, fala tafrika baina dalalati alhadithi sahih, hakuna tofauti baina ya maana na maelekezo ya hadithi sahihi ambayo ni mutawatir na ambayo ni ahadi. Alkullu, zote hizo, yajibu imtithaluhu, ni wajibu kutekeleza, ni wajibu kutekeleza kwa hadithi hizo, wala amal bihi, na kufanyia kazi, biduni tafriq, pasina kutenganisha. Tumesema hadithi, kazi kubwa ya hadithi yuwaddihu liman baha min alquran au ma jaa mujmal, kuweka wazi ile aya ambayo imekuja kwa mujmal. Simamisheni sala, sala ngapi na wakati gani hatujui. Kwa hadithi inakuja kutufanulia. Sasa hadithi hii, ikiwa hadithi hii si mutawatir, ina maana mfano hadithi hii ambayo inazungumzia masuala mazima ya sala si hadithi mutawatir. Je, hadithi hii tusiifanyie kazi? Tusisali sala tano kwa hivi tunaposali hivi sasa, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, salatu subuhi, tusali kwa sababu hadithi hii si ya mutawatir. Madhali hadithi ni sahihi kwa mujibu wa vigezo vya hadithi, na hadithi zimethibitiwa kwa sababu paliingizwa hapa nafasi ya makafiri kuingia na kutia yao. Kwa hivyo mapema kabisa maulama katika wakati wao wakadhibiti, kwa maana wale wote wasimuliaji wa hadithi wakawa wanajulikana kwa sifa na tabia zao, na wakanukuliwa, wakaandikwa, wakadhibitiwa mpaka leo. Yeyote anajifunza somo la hadithi, ukisikia mtu amefikia kiwango cha muhaddith, ndio sifa kina Imam Bukhari, kina Imam Muslim, ni mwanachuoni ambaye Amebobea katika fani ya hadithi, anajua katika upande wa hadithi riwaya, maana katika hadithi kuna riwaya na diraya. Ni mtaalamu mkubwa wa riwaya, kujua kwamba hadithi hii ni sahihi, hadithi hii si sahihi, hadithi hii nani kasimulia, tabaka ya masahaba nani kaipokea, waliofuata matabi, waliofuata, nani amesimulia, anayajua haya yote, amehifadhi maeneo hayo. Kwa hiyo ukimsomea hadithi tu anakwambia hadithi hiyo sio, hadha alhadithi maudhu. Kwa nini? Kwa sababu katika cheni ya wapokezi haipo. Ndio wanasema laula alisnadu, kama sikuwepo ile cheni, ile isnadi ya wale ruwatu alhadithi toka tabaka ya maswahaba na wanaofuata, basi kama isnadi hii sikudhibitiwa ikajulikana tabaka hii wahusika ni hawa na hii ni hawa na ni hawa, kwa maana hiyo la qala man shaa ma shaa, angesema atakaye kwa anachokitaka, kwa sababu imedhibitiwa hii. Ukisema tu hadithi nani kaisimulia, ukasema fulani kutoka fulani kutoka fulani kutoka fulani, naambia wote hao sio, umesema uongo. Hadithi ni maudhu, walaysa bisahihi. Kwa hiyo imedhibitiwa. Kwa hiyo ikikidhi vigezo vya hadithi ikaonekana kuwa ni sahihi, si dhaifu, si maudhu, basi hadithi hiyo itafaa kuifanya kazi, kujengea hoja katika kutekeleza Uislamu. Kama wengine hilo wanalikataa, wanasema tuchukua hadithi mtawatiri tu, hadithi ahadi hatuchukui. Akisema hivyo atakuwa anakosea, kwa sababu dini tukufu Uislamu, hadithi za Mtume salama si kwamba watu walikuwa na dio kila wakati. Madhali tendo limeonekana na wachache likaripotiwa, basi mfano Mtume karipoti Bi Aisha tendo ambalo limefanyika ndani ya nyumbani mwake, aliosikia na kuwapa ni wengine wakafuata wengine, lakini yeye kasikia kaona mwenyewe taarifa ile akitoa, hadithi hiyo tuikataa. Tutaangalia vigezo vya hadithi vilivyodhibitiwa. Kama imekidhi vigezo hivyo, hadithi hiyo itafanywa kazi na itakuwa ni sahihi katika kutekeleza mambo yanayohusu Uislamu ndani ya Uislamu. Wasufia aidan la ya'maluna bisunna, na hawa sufia hawatekelezi kwa kufuata sunna wala bilqurani wala kwa kutekeleza kwa kufuata Qurani. Wao hawana utaratibu huo katika itikadi yao na katika mienendo yao. Man hum sufia? Kidogo tugande kidogo hapa tuelewane, nani sufia? Anasema wasufia. Neno sufia wanalizungumza katika mitazamo tofauti. Wengine wanasema neno sufia limetokana na neno safa. Safa manake ni mtu yasfu, alikuwa safi. Kwa hiyo watu wa aina hii ni wale ambao wanajaribu kujisogeza kwa Allah na kujisafisha kwa madhambi yao, kukaa sawa kiasi ambacho wakienda mbele ya Allah wawe hawana dhambi. Kwa hiyo hawa mara nyingi sana wamekuwa wakijitenga katika maeneo maalum, hawapendi sana kuchanganyika na jamii, wanajificha ficha kwa sababu wanataka kuwa safi. Wanasema asili yake ni neno kutokana na maneno hayo. Na wengine wanasema asufia kutoka neno sufi ile. Kwa hiyo watu ambao mazingira yao sana ni mavazi ya sufi, kwa hiyo asili yake imetoka hapo. Hapo ndipo sakaanza kutengeneza mazingira ya kujikinga wao na zile adhabu za Allah tabaraka wa taala kwa kufanya yale ambao wanahisi kwamba ni sahihi kwa upande wao. Hii ni asili kilugha wanazungumza. Na lugha nyingine wasema ahlu tasawuf. Ahlu tasawuf. Ukisema hapa sasa, masahaba walijulikana kwa tasawuf, na wengi kibaru tabiina kama kina Al-Hasan Al-Basri wamejulikana kwa tasawuf. Tasawuf maana yake nini? Tasawuf ni zuhudi ya mtu kuichukia dunia na kuipenda akhera. Maisha yake amejitoa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana kwamba hafanyi kazi ya halali, hafanyi biashara, Hana mke, haina maana hiyo. Akienda huko atakuwa anakiuka sheria. La, lakini kafika pahala ameona dunia si chochote. Wala tajal dunia akbara hammina, usifanye dunia ndio hamu yetu kubwa. Ya Rabbi habib ilaina al-iman wa karih ilaina al-kufra wal-fusuq wal-isyan. Kwa hiyo mtu kujipendekeza kwa Allah, amekuwa yeye ana kiwango kikubwa sana katika kumtumikia Allah. Kila alifanyalo basi yeye anafanya akitaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Watu aina hii hufika pahala hata akikufanyia kazi wewe, pengine umemwajiri anafanya kazi, basi si kwamba atafanya kwa ajili yako wewe, anafanya kwa ajili ya Allah. Na hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe hivi. Amekuajiri mtu, ujue kwamba ajira ile ni kazi unaifanya, kazi ni ibada au si ibada? Kazi ni ibada. Kwa hiyo usifanye kwa ajili ya yule. Ukifanya kwa ajili ya yule, manake kama hakuoni hutafanya kwa umakini, ila mpaka akuone awe karibu na wewe ndio unajifanya kwa umakini wa hali ya juu sana. Hivyo sivyo. Sasa yule tasawuf hafanyi kwa ajili ya yule kiumbe, anafanya kwa kumhofu nani? Allah tabaraka wa taala. Yule muhusika aliyemwajiri, sawaun hadhirun am ghaib, akiwa yupo au hayupo, yeye atafanya kwa umakini mkubwa sana, kwani anajua yuko mwenyewe Mola mtukufu ndo ambaye anayemuona. Na hawa ndo ambao wamefikia kiwango cha daraja ya ihsan, maratibu dini thalatha: al-Islam, al-iman wal-ihsan. Kwa hiyo kiwango chao ni daraja kubwa ya ihsan. Nini maana ihsan? An ta'budu Allah ka'annaka tara, ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona hivi. Fa ilam takun tara, na kama muoni, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona. Kwa hiyo unamwabudu Allah katika dhana hiyo kwenye nafsi yako. Inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu, Allah anampenda mja akifanya amali yoyote basi anaifanya kwa umakini wa hali ya juu sana. Allah anampenda mja wa aina hii. Sisi Waislamu leo tumekosa kiwango hichi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya jambo kama hakuna mtu anayekuchunga na kukuangalia ili akaripoti, basi wewe unaacha kufanya kwa makini, unafanya unavyotaka wewe. Ama kama mtu anakusimamia unajifanya mcha Mungu, sivyo. Sasa ukisikia ahli tasawuf ni watu ambao zuhudi yao imekuwa kubwa sana mbele ya Mola wao, hawafanyi ila kwa ajili ya Allah, hawachukii ila kwa ajili ya Allah, hawapendi ila kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani yeye haghilibiwi na vitu vya kidunia. Mfano hapa inaweza kuwapa na shughuli hapa inafanyika hapa msikitini, baada ya shughuli mpaka dhifa ikawa inageuwa kwa sisi, kila mmoja na pasali yake. Sasa ahlu tasawuf, watu ambao wamejikita katika zuhudi, yawezekana ule mgawaji aidha hakumuona au tu hataki kumpa, pengine ana jealous naye akamruka hajampa. Sasa mtu wa tasawuf hamchukii yule, wala hajengi chuki kwake wala dhana mbaya kwake. Yani yeye anasema subhanallah, Allah amenitahini, Allah kanipa mtihani. Je, nitasubiri au nitakufuru? Ama yule ambaye hajafikia kiwango hichi atamwambia kila mtu, nimenyimwa mie, sijapewa pasali mie, kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo yeye kila mtu atamweleza na ataanza sasa kumrembea dhana mbaya yule mwenziwe, anachukia mimi binafsi yule, kadha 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 kadha, mengi atayazungumza. Huyu hajafikia kiwango hichi. Ama yule alifikia kiwango hichi, wallahi alazim, anabakia na subira ya hali ya juu, na anajua huu ni mtihani, Mola kamtaini, anaamini ya kwamba hadithi ya Mtume tumesoma huko nyuma huko, anna ma asabaka wa'lam, anaambiwa Abbas, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhtaka lam yakun liyusibaka. Tambua mja katika daraja ya yakini, kile ambacho wewe umekipata au kimekupata haikuwa kikukose, elewa hilo, na kile ambacho kimekosa hakikuwa wewe ukipate. Kifikia kiwango hichi Muislamu, daraja yako ni nzuri sana. Allahumma la mania lima ataita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Ya Rabbi, hakuna wa kuzuia, la mania, hakuna mtu yote wa kuzuia kile ambacho umekitoa, wala hakuna kutoa kwa kile ambacho wewe umezuia. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, hakuna wa kumnufaisha mwenye utajiri. Wewe ndio tajiri, nani atakunufaisha wewe ndio tajiri? Hakuna. Kwa wale tasawuf ya aina hii, hii ndio tasawuf sahihi anatakiwa mtu awe nayo. Kwa hivyo na hawa sufia wakajinasibisha na tasawufi kwa maana hii, lakini kosa kubwa ambalo limefanyika, yaabuduna Allaha, wanamwabudu Allah tabaraka wa taala ala turki alibada min ghairi almasnun, si zile ambazo zimewekewa na sheria. Wana njia zao ambao wamezibuni, wanamwabudu Allah kwa njia hizo. Njia gani hizo? Sikiliza, Sheikh anazungumza kitabu hichi, anasema wasufia aidan la ya'maluna bisunna wala bilqur'ani, hawa masufi hawatekelezi ibada mbalimbali kwa kufuata sunna wala kufuata Qur'ani. Wa innama ya'maluna biadhwaqihim wa mawajidihim, wao wanatekeleza, wanafanya matendo yao, ibada zao wanazifanya kwa dhauq, test, ladha na kwa hisia. Yani yeye anasema mimi sitekelezi ibada kwa kuambiwa au kuangalia hadithi, mimi za ibada moja kwa moja anillahi mubasharatan, Allah moja kwa moja ananipa taarifa, hivyo ndivyo fanya kwa ladha, na natekeleza kwa hisia lile ambalo yeye ameliota usingizini mwake, anatekeleza kwa hisia za alizopata ndani ya usingizi wake. Kwa hiyo ile sunna inawekwa pembeni, lakini inachukuliwa ile hisia aliyokuwa na yeye. Na hawa si kwamba kila mmoja anafanya hivi, hapana. Wako watu katika hii madhehebu yao ambao wana daraja hizi ndio ambao wanaotiiwa. Kwa hiyo watu hawa, mashekhe hawa wanasikilizwa kuliko Qur'ani na kuliko sunna. Asemalo shekhe ndilo sahihi, kwa sababu huyu kwa daraja yake aliyefikia ni budal. Kwa hiyo kama ni budal, huyu moja kwa moja anawasiliana na Allah tabaraka wa taala. Yani kwa namna moja ama nyingine hawana tofauti na Kadiani ambao wanasema utume unaendelea, hawana tofauti. Atakataa tu kusema, lakini kiutekelezaji anaamini kwamba utume unaendelea, kwamba wako watu wengine ambao wanafaa kuwa mitume, kauli zao zifuate wala zisikhalifiwe. Hasa ikiwa dini tayari ishateremshwa na imekamilika, Qur'ani, Sunna, halafu leo unaiona sunna inasema hivi, wewe unaiacha sunna kwa sababu ya kufuata kauli na maelekezo ya shekhe ambaye imekwenda kinyume na sunna na Qur'ani, unategemea nini katika maisha kama Muislamu? Hapa ndipo pale ambapo watu wameteleza sana. Tunaishi kwa njia ya ru'ya, tunaishi kwa njia ya dhauq. Kwa mlango huu ndio watu wakafungua na kudai kwamba wao ni mitume. Wamepata wapi? Kwa hisia. Kajitahidi kufanya ibada wewe. Sasa hawa, unajua kawaida unapotaka kuwa mcha Mungu, huwezi kuwa mcha Mungu, lazima ufuate sheria. Ukishindwa kufuata kanuni ambazo zimewekwa na dini, basi wewe utampa nafasi ibilisi ya kuchezea. Watu wamedhihiri duniani kudai wao ni nani? Ni mitume, au sivyo? Kama walivyokuwa Wakristo, manabii wanaendelea na watu wanasema sisi manabii. Wanapata wapi? Ni hayo hayo masuala ya mapepo mapepo. Na Waislamu tumeingia mlango huo, watu wanadai kwamba wao ni mitume. Tumeshashuhudia Zanzibar hii, si chini ya watu wawili mpaka watatu wamekuja na kusema wao mitume wazi wazi, si kwa kusikia, umeona, au sivyo? Mimi kwa mara ya kwanza 1995 ndani ya Masjid Sunna Raha Leo, kaja mtu mzima mmoja mwenye mwembamba hivi kiasi, kavaa shati na suruali na kofia, akaomba azungumze msikitini. Watu wakajua ni kijana anazungumza mambo ya imani ya nini, akakaribishwa azungumze msikitini, na akasema sitaki nisimame, nataka nikae, kwa sababu na maudhui nzito nataka kuiwasilisha kwa nyinyi, inataka utulivu wa hali ya juu. Akakaa Kwenye membari chini, akaletewa kibao mithili ya hichi, kaweka kitabu chake, kavuta msafu wa tafsiri wa Sheikh Saleh Al-Fars kaweka pale, akawa anafunua zile aya na kuanza kuzisoma, na baadaye ana kitabu chake maalumu ambacho yeye ndo anakitumia pale. Lugha kubwa alizungumza, jamani, nimekujeni hapa, mimi ni mtume. Kauli wazi wazi, mimi ni mtume. Watu kidogo wataka kuhemkwa na jazba, uongozi sema subiri kidogo, subiri kidogo tupate faida. Anakufuru lakini watu tupate faida. Wapi kapotokea? Kapotea kupitia wapi? Shekhe, unasema wewe ni mtume, kwa vipi wewe ni mtume? Akasema naam, mtume yote anazo dalili na alama kwamba yeye ni mtume, na dalili hizi ni kwenye Qur'ani na Sunna. Qur'ani itasema na Sunna itasema kama mimi mtume. Upande wa Qur'ani anasema ukimuuliza mtu maswala haya matatu akayajibu, huyo ni mtume. Maswala mnajua Waislamu? Maarufu swala linalohusiana ani ruhi, kuhusiana na roho. Wayasalunaka ani ruhi, Suratul Isra, au sivyo? Swala la pili, as-sual an ashabil kafi, kuhusiana na vijana wa pangoni. Suratul Kafi inazungumza habari hizo. Na swala an Dhul-Qarnaini, kuhusiana nani? Dhul-Qarnaini. Maswala hayo mkiniuliza nikiweza kuyajibu basi mimi ni mtume. Haya maswala katika kumtahini makufar wa Kikureishi pale Maka, walikwenda kwa Mayahudi wakakuuliza, Mayahudi wakamwambia kama huyo ni mtume kweli, mkamuulizeni maswala haya matatu, akiyajibu huyo ni mtume. Naam, akaenda kaulizwa na majawabu yake akaja. Kwa hiyo yeye akachukua usulubu ule ule, niulizeni nikijibu maswala haya mi mtume. Tena anajibu kwa kupitia tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsy, na wala hana usomaji wa Qur'ani ukamsikia anasoma vizuri, asome ile tafsiri ya Kiswahili. Haya, upande wa sunna akasema, upande wa sunna mtume anasema hivi, tegeni sikio Waislamu, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniota mimi usingizini kaniona kweli mimi. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shetani hawezi kuchukua sura yangu mimi. Mtume anasema hii hadithi sahihi, haina shaka, maneno Mtume sema ni sahihi kabisa. Kwa hivyo mimi nimemuota usingizini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanaambia wewe ni mtume. Haya sasa semeni, ni mtume si mtume? Hapo ndipo alipovurumishwa na kutolewa kwa nguvu msikitini. Baada ya leo maneno haya usiyaseme tena, ukiyasema tunakuchukulia hatua zaidi ya hizi. Funga mdomo wako. Jamaa alipoona hatari na mwelekea, akachukua vitabu vyake huyo akaenda zake. Miaka hiyo amefanya hivyo. Pia miaka ya 2000 na tumeshuhudia mwanamke, acha yule jamaa wa kusini huko wapi huko Kilwa Dar es Salaam huko, tumwache yule anaitwa nani? Salama. Au tumwache, kuna mwanamume mmoja alizuka huko Mkuranga, si wapi huko, na yule bwana anapozungumza basi simu zenu zifungeni, kwa sababu simu zikipigwa network ya Mungu yeye na Mungu wake na Mungu yeye Mungu wake na yeye itakatika, atazimia. Subhanallah. Kwa hiyo ikapigwa pale simu, jamaa popo kapoza network, akawa hasemi, kimya, akakaa kimya, kisa simu imepigwa. Subhanallah. Kazuka mwanamke huyo Bi Salama anayezungumza shekhe wangu hapo, kasema yeye ni mtume na ameungwa mkono na watu awaita maswahaba wanaume wamevaa kashida za kijani, wanamuunga mkono bibi huyu kwamba yeye ni mtume. Mwanamke na hawa maswahaba wa huyu bibi, na wamekuwa wengi. Ile ndio ilikuwa too much, maana nyimbo zingine zote hizo, lakini hii maanake huyu bibi aliungwa mkono na wanaume, wakawa na wafuasi wake wapo naye karibu kweli kweli, wanamgaidi kila pahala. Huyu amekwenda katika ofisi ya mufti kule, kaulizwa, kaujiwa hoja, anazungumza hizo, akazungumza, akaweka mweka sawa, kutoka kenda sehemu nyingine, na baadhi ya watu mbalimbali wamekaa naye, na hao ambao wao wenyewe ndio wanasema sisi ndio masufi, Walikaa naye kitako kumweka sawa, ilishindikana. Mlango umefungua mwenyewe, halafu unakwenda kuziba, utazibaje? Ilishindikana. Msimu wake ndo huo huo. Hoja yake kubwa hii hadithi ya Mtume, hii hadithi ya Mtume, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniota mimi usingizini kaniona kweli. Bisalama. Sasa mimi nimejua na Mtume kwamba wewe ni mtume. Jamani, hivyo mtume wa Allah, mtume wa Allah ambaye yeye ndio yeye mwenyewe kasema mimi ni mwisho wa mitume, Qur'ani ameshushwa yeye, halafu aje kwamba yeye ni mtume, apingana na maneno yake mwenyewe aliyopewa na Allah kulete wewe. Qur'ani imeweka wazi, sunna yake mwenyewe kazungumza, yeye ni khatam, ni mwisho wa manabii, hakuna mwingine baada yake. Akwambia wewe ni mtume. Tofautisha Muislamu, usidanganyike kwamba na hadithi hii asikupe shubha. Ni kweli kabisa, atakayeniota usingizini kaniona kweli. Hadithi hii ni sahihi. Yule ambaye ameishi na mtume, hawa anakuja maswahaba wote, kwa sababu swahaba lazima awe kamuona mtume halafu kaamini mpaka mtume nakufa, yeye ni muumini, huyo ni swahaba. Kwa hiyo swahaba yoyote akimuona mtume usingizini, kwa sababu anaijua sura yake, anaijua haya yake sawa sawa, hapa shetani hawezi kumdanganya hata mara moja. Ama mimi na wewe ambaye hatujamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa, tumebakia kusikia athari zake, maneno yake, lakini hatujamuona. Shetani kudanganya wewe hashindwi kwamba mimi ndo mtume kati siye. Sio unasoma ile culture ya Kiarabu na mfano huo, anakuja na ile haya ya Kiarabu na madevu na manini, shanifahamu, anajipamba vile, alafu anakujia ambaye mimi mtume. Atakudanganya ibilisi, shetani, lakini sio kwamba kuchukua sura mtume. Kwa hiyo huyu ni mzushi, ni mwongo. Yeye ni mtu wa karne ya 20, karne ya 7 alikuwa mtume, hajamuona, afu anasema shetani huyu mtume. Huyo shetani atakudanganya, si mtume huyo. Mtume hawezi kuwa hivyo kabisa. Shetani hatachukua sura ya mtume, elewa hilo. Na alama nyingine Muislamu elewa, akikuja mtu usingizini achukue sura ya mtume, sura ya Abubakari, ya Umari, akwambie jambo linapingana na Qur'ani, napingana na Sunna, huyo ni nani? Shetani. Elewa hilo. Dini imeshatindika, kauli imemalizika. Al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mtume anasema hivyo, ushindi kwenu, kafiri pembeni, kakata tamaa, na leo dini yenu hii imekamilika, kila kitu kimekaa sawa. Kwa maana hiyo hakuna ziada baada ya hapo tena. Sasa leo aje mtu mwingine awe na ubunifu wa dini, kwa nini asikughilimu Muislamu? Na wala usidanganyike. Kaja mtu kasema mimi natekeleza Qur'an tu peke yake, sunna zina nafasi, akata shubuhati zake, huyo ni shetani, ameshasoma kwa shetani na anaendeleza ushetani wake. Usahihi ni huu hapa, Al-Qur'an wa sunna tauamani la tufarraq. Qur'an na sunna ni pachawili ambao kamwe hawezi kutenganishwa hata kidogo. Wayakuluna, wanasema hawa masufi, kwa maana hii, nahnu na'khudhu anillahi mubasharatan, sisi tunachukua haya, tunatekeleza ibada hizi, tunachukua maagizo kutoka kwa Allah moja kwa moja. Hatuhitaji mtu wakati, hatuhitaji mtume hapa, sisi moja kwa moja. Hii hawana daraja kama mtume, subhanallah. Nahnu na'khudhu anillahi mubasharatan, sisi tunatekeleza ibada kwa kuchukua maelekezo kutoka kwa Allah moja kwa moja. Wala na'khudhu an tariqi rasul, hatuchukui kupitia njia ya Mtume Muhammad sallama, liannana, kwani sisi wasalna ila Allahi, tumefika kwa Allah binini biadhwaq, kwa ladha na hisia, kwa ladha na hisia. Ndio hao jamaa anachukua msafu anaukanyaga, akishaukanyaga ambe Sheikh, mbona kanyaga msafu? Anasema mimi mwenyewe wote msafu, mimi mwenyewe wote msafu, mimi naye Mungu bwana. Yaani kamjaza Mungu, subhanallah, itikadi potofu sana hizi. Kamjaza Mungu, yeye ni Mungu, msafu ni wa Mungu na yeye ni wa Mungu. Kwa hiyo avidhuriani msafu kwa msafu. Yeye pale msafu, Kwa hiyo msahafu kwa msahafu vinazuriana jamani? Havidhuriani, au sivyo? Kwa hiyo anasema yeye msahafu na ule msahafu. Msahafu ni wahai na yeye anaishi kwa nini? Kwa wahai. Subhanallah. Hivi ndivyo watu wamefikia kiwango hicho. Namna alivyotuchezea shetani tumefikia hapo Uislamu. Aina hiyo ya utekelezaji ibada ni kosa kubwa sana, tena dhambi kubwa, inakutoa katika Uislamu. Uislamu hivi hivi ukikanusha, ukakataa kauli sahihi ya Mtume, ukafuata kwa hisia zako na ladha yako kwamba mimi na testi kwa Allah moja kwa moja na hisia moja kwa moja kwa Allah, nimeungana naye, subhanallah. Kwa hivyo sina haja ya kupitia kwa Mtume, mimi naenda moja kwa moja. Wanaopitia kwa Mtume ni wale wote majuala wasiokuwa na tasawuf ya kutosha, kwa wanapitia kwa Mtume. Sisi ambao daraja yetu ni kubwa tunaenda moja kwa moja, mabodala na wengineo na mfano kama hao. Sheikh, unamjua Budal? Ha? Budal huyu wengi hao kafika daraja ya Budal katika masufi. Kuna watu wana vyeo Budal, Sunani, vyeo vingi, watu wanaowekea na vyeo kama walivyokuwa Shia wana vyeo, Kadiani wana vyeo, na hapa kuna vyeo. Kwa hiyo mtu akifikia kiwango hicho usimpinge, akwambialo ulitekeleze. Huyo anaishi tena, anakwambia saa mimi kila siku, hakuna siku nisimuona Mtume. Sheikh, unamwona Mtume shetani kila siku, hatukatai. Kuna watu viwango vyao wanafika huko, lakini angalia wema waliotangulia, maswahaba Mtume, matabi, kina Imam Ahmad, kina Imam Shafi, kina Malik hao, pamoja na yote cha Mungu aliokuwa nao, hawakwambii wanamuona Mtume kila siku. Wanamuona, lakini sivyo wanavyoona leo. Yaani nikilala mchana namuona, nikilala usiku namuona, saa ngapi namuona. Si hatari sana Sheikh. Kwa hiyo hiyo inakuwa tumecheza sana na Ibilisi, tunashindwa kuangalia usahihi. Kwa wao wanasema sisi wasalna ila Allahi, tumefika moja kwa moja kwa Allah, falasna bihajatin ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuna haja sisi kupitia kwa mtume kutekeleza ibada, hatuna haja hiyo. Wasalna mubasharatan ila Allah, tumefika moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadhihi musiba ikhwani, huu ni msiba mkubwa sana, msiba mkubwa sana. Kuna bwana mmoja alikuta bwana wanasomeshana Sahih Bukhari, ambao sifa yao ni masufi na mambo wanayofanya kinyume na hiyo Sahih Bukhari. Shekhe, unasoma Sahih Bukhari na Sahih Bukhari na kuelekeza hivi hivi hivi, mtume akifanya hivi katika ibada zake, katika sala anafanya hivi, lakini wewe una mambo yako mengine unafanya ambayo kwa Bukhari humu hayamo. Hasa unasoma kitabu hichi kwa mantiki gani? Lengo usome ufuate, lakini wewe unasoma lakini ufuati. Kwa nini unasoma Bukhari na wewe ufuati? Anasema sisi tunasoma Sahih Bukhari litabarruk, bas tunatabaruk tu kupitia kwa hao, nao wamejitahidi katika khairi, kwa tunatabaruk tu basi. Lakini sisi tunapokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa, hatuna haja ya Sahih Bukhari. Subhanallah. Wa innama rasul, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilawami, ni kwa wale wasiokuwa na daraja, hawana elimu, hawana daraja. Alladhina, ambao ma wasalu ila Allah, hawajafika kwa Allah. Hawa ndiye mtume anawastahikia wao wamfuate mtume, kwa sababu hawajafika kwa Allah bado, bado ni awami, hawana maarifa, hawana testi, hawana hisia na Mola wao, wako chini kidaraja, ni watu wa maovu maovu tu. Kwa hiyo hawa wataishia kumsikiza mtume awaelekeze. Sisi moja kwa moja Allah ndiye ambaye anayetuelekeza na tunatekeleza kwa mujibu anavyotaka Allah. Ndugu zangu, Ibilisi katumvaa, katumaliza. Wa hadha min abtalil batili, na hii ni katika batili kubwa sana. Wa afdahil kufri, na hii ni katika ukafiri wa fedheha sana. Yani subhanallah, bora yule ambaye ameshakufuru si bora kwa huyu, bora yule ambaye amesema mimi sie akakataa Mungu kuliko huyu ambaye anasema namtaka Mungu afu anafanya ukafiri kama huyu. Ndio afdahil kufri, ni ukafiri wenye fedheha kubwa sana. Waliyadhu billah. Namuomba Allah tabaraka wa taala atukinge kuwa na misimamo na sifa hizi. Si sahihi Kwa mujibu wa vigezo vyetu vya dini. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kigezo kizuri kwa nani? Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumfuate mtume, yeye ndio ambaye kateremshwa dini hii, atuelekeza vipi tuitekeleze. Ukishindwa hilo, maana dini ya Uislamu hauna. Alhamdulillah. Wa innama ar-rasul lilawami alladhina ma wasalu ila Allah. Unasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kwa wale awamu nas. Awamu nas ni watu wasiokuwa na maarifa na wala hawana daraja ya kuweza kufika kwa huyo Allah, ndio mtazamo wao. Hawa ndiyo mtume anawafaa kuongoza. Wa hadha min abtal albatil, na hii ni batili kwa kubwa sana. Wa afdahil kufri, na ni kufuru yenye fedheha sana hii. Waliyadhu billahi, tunamuomba Allah tabaraka wa taala tukinge kuwa na aina hii ya fikra na mtazamo katika Uislamu. Qauluhu au yunkiru shay'a, au akapinga chochote katika sunna, ay alladhi yunkiru sunna umuman, yule ambaye anakataa sunna moja kwa moja, anasema huwa ya'mal bil Qur'an tu sunna, innahu la ya'mal bi sunna inma ya'mal bil Qur'ani, hatekelezi kufuata sunna, yeye anatekeleza kufuata Qur'ani tu. Watu aina hii nafsi zao zimependa uovu, zimependa ukhabithi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameharamishwa kupitia sunna, hutoyaona kwenye Qur'ani moja kwa moja. Basi yeye anasema anaifuata Qur'ani ili afanye mambo yake hayo ya uharamu. Anatetea jambo lake baya ambalo aendelee kuwa nalo, kwa sababu anajua kwamba Qur'ani hakuna pahala ambapo imeweka wazi kadhia hii, imekuja umuman, lakini hadithi zimekuja kufanua jambo fulani haramu, halifai. Yeye anakuja kulihalalisha kwa sababu Qur'ani sunna hajatekeleza hivyo. Mfano wapi Qur'ani imesema an-nisau harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake ni konde lenu, liendeni konde lenu mnavyotaka. Sasa pia haya hajatazama vizuri, lakini anajenga hoja hii kwamba mimi na mke wangu, kwa hiyo naweza kumwendea mke wangu popote nipatakapo, kwa sababu fa'tu harthakum anna shi'tum, popote anatafsiri, popote mtakapo. Kwa hiyo mbele nyuma mimi nitakwenda. Sasa anafanya haya, anasema kwamba hadithi hazifanye kazi, anafanya kazi Qur'ani. Pia Qur'ani yenyewe ukimwingia ndipo sana ukaitazama aya ilipokuja utamkosoa, lakini yeye anakwenda kwenye Qur'ani anasema hadithi hatumii. Tulinganiane, tuelekezane, tufahamishane. Muislamu kupotea ni hasara kubwa katika umma wa Kiislamu. Au yunkiru baadha sunna, au anakataa baadhi ya sunna, wa hiya la hadithu sahiha, nazo hadithi sahihi, wa yaqulu la yamal biha, hafanyi kwa hizo, anachukua hadithi pengine mtawatir, hadithi nyingine anazikataa. Wa baadhum yaqulu, wengine wanasema la yumal bil hadithi illa bi shartin, hatekelezi kwa hadithi ila kwa sharti, anaweka sharti an yuwafika alqur'ana, lazima hadithi hiyo iende sambamba na Qur'ani. Ikionekana iko tofauti na Qur'ani anaiacha. Wa hadha batilun, na hili ni batil, na hili ni batil. Tumesema sunna ziko ambazo zimekuja kufafanua ile mujmal ya Qur'ani, ziko ambazo zinatilia mkazo ambacho Qur'ani imekizungumza, na ziko sunna ambazo ni sheria, imeweka sheria, imehalalisha na ikaharamisha kwenye Qur'ani, kitu hakijatajwa. Sasa yeye anachukulia ikiwa sunna hii imekwenda kinyume na Qur'ani, manake imehalalisha au imeharamisha kitu ambacho Qur'ani haijahalalisha wala kuharamisha, hiyo sunna naiacha. Huyu anasema hadha batilun, hilo ni kosa. Wa itihamu lirrasul sallama, na kumtuhumu Mtume Muhammad sallama bianahu qad yati bi shay'in yukhalifu alqur'ana, kwamba yeye amekuja na kitu ambacho kinakwenda kinyume na Qur'ani. Unamtuhumu kwa tuhuma hiyo mbaya kabisa Mtume Muhammad sallama.
Fahadha alqawlu la yajuzu, kauli hii kabisa haifai. Waqad ya'muru rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, huenda mjumbe wa Allah akaamrisha biashya, mambo laysat fil Qur'ani, kwenye Qur'ani hakuna, lakini yeye akaamrisha. Mithlu, mfano tahrim jam'i baina almar'a wa ammatiha, uharamu wa mtu kumwoa mke halafu akamuoa na shangazi yake. Yani huyo uliyemuoa anaye shangazi yake, afu kamuoa yeye na ukaja kamuoa na shangazi kwa pamoja, hii ni haramu, lakini kwenye Qur'ani huikuti. Ipo hadithi ya Mtume inasema hivyo. Au baina almar'a wa khalatiha, baina mwanamke na halo yake. Umemuoa mwanamke, mke huyo anaye halo yake, kwa maana ya mama yake mdogo au mkubwa kwa mama yake, wewe ukamwoa yeye na ukamwoa na yule, akasema Qur'ani haijasema mimi inajuzu ukafanya hivyo. Mtume amesema haramu kuunganisha baina ya mke na shangazi yake au mke na halo yake. Hadha laysa fil Qur'ani, haya yote hukumu hii kwenye Qur'ani haipo. Al-Qur'an fihi nayun anil jam'i baina al-mar'a baina al-ukhtayn, kwenye Qur'ani kuna katazo wa an tajma'u baina al-ukhtayn, na mmekatazwa kukusanya baina ya dada wawili. Qur'ani imezungumzia uharamu, katazo la kuoa dada wawili wakati mmoja. Ukimwoa mmoja basi mwingine ni haramu kwako kwa muda huo, labda umwache huyo afariki utataka kumuoa, lakini kwa pamoja kwa kusanya hawa, Qur'ani ndio hilo imeliweka wazi. Wa Rasul sallallahu alayhi wasallam qala, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, hapajumuishi pamoja kwenye ndoa baina ya mke pamoja na shangazi yake, wa baina almar'a wala baina almar'ati wa khalatiha, wala baina ya mke pamoja na halo yake. Usiwafanye kuoa wakati mmoja huyu. Ukimuoa huyu maana huyu huwezi kumuoa, kwa kweli imeshakuwa ni haramu kwa muda. Fayajibu al-amal bima qalahu rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo ni wajibu kuyatekeleza yale yote ambayo mtume ameamrisha, kwa maana ameharamisha au amehalalisha. Ikiwa Qur'ani haikusema akasema yeye, basi hilo ni sahihi, kwa sababu Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, hasemi kwa hawa ya nafsi yake, bali anachosema Allah anamfunua wahi azungumze kwamba ni sheria. Muislamu asema tena, Al-Qur'an wa sunna tawamani la yufarraqa, Qur'ani na sunna ni pacha wawili ambao hatuwezi tukautenganisha. Ukitenganisha manake umekufa, huna kitu. Tufike hapa leo insha Allah taala katika darasa yetu ya Sharh Sunna. Tuendelea tena katika wiki inayokuja katika siku kama insha Allah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair. Lakini na wewe akitujia mimi mtume si rahisi kusema sie, kwa sababu hujamuona, lakini unaweza kumuona mtume kweli. Nikasema alama ya kwamba huyo ni mtume kweli, akikujia mtume katika mazingira ya usingizini usiku, utakachoelezwa wewe au bashiriwa wewe au fahamishwa, hakitokwenda kinyume na maneno yake alikuwa wakati akiwa hai, na Qur'ani wala Sunna hatakwenda kinyume. Ikienda kinyume manake huyo siye, unadanganywa. Kwa kuwa makini. Na ndio maana Uislamu tunapoingia katika kulala, Ibilisi au shetani naye huchukua nafasi yake. Kuna watoto aina mbili, ru'ya min Allah wa ru'ya mina. Sasa kazi kuzitenganisha, kujua hii ya Allah, hii ya ni kazi lazima kidogo na mwenyewe ni mzuri na mzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo lipo, lakini kwa sisi ni kudanganywa, lakini wenzetu huwezi kudanganywa sababu mtume na wanamuelewa vizuri sana. Ama swali lako la pili, kesho tuna kitabu chetu hapa, nitalizungumzia swala za ndoto, uelewe kwa nini wewe ikatokezea hivyo, kwa sababu ni aina kuu tatu. Nikianza sasa hivi kuzungumzia tutachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kwa sababu nimeuliza swali hilo, basi kesho biidhnillah katika kitabu chetu mwisho tutalizungumzia, nikumbushe biidhnillah inshallah. Naam.
Kisha nauliza mke wa mjomba unaweza ukamuoa?
Nani?
Mke wa mjomba.
Mke wa mjomba unaweza ukamuoa? Jamani vipi? Atulia shekhe, la tafafara alhabibi. Mwalimu, mke wa mjomba unaweza kumuoa ikiwa atakufa mjomba, wewe unaweza kwenda kumuoa, wala si kosa kwa mujibu wa sheria.
Jenga jana.
Eh?
Jenga jana.
Hata kesho naam, halali yako tu baba. Unaweza kwenda kumuoa au haiwezekani?
Lakini nauliza.
Inawezekana kwa mujibu wa sheria. Naam.
Katika
Umeninukuu vibaya mwalimu. Nimezungumzia sufia na tasawuf. Ingawa sufia na wanaingiza kwenye tasawuf, lakini kuna makosa ambayo yanajitokeza. Mimi nilizungumzia, nilimtolea mfano Hasan Basri kwenye tasawuf. Sawa eh? Kwa hiyo bwana huyo ni katika wanachuoni ambao wanategemea matabi kibaru tabina, katika watu wa sunna kweli kweli. Inshallah khair. Jazakumullahu khair.